Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni aje watu wangu, ni imani yangu kwamba uko fresh kabisa na vitu vingine vinaenda fresh kabisa, lakini kama vile vile huko poa, ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie na vitu vingine viende sawa sawa kabisa, sababu afya njema ndo kitu ambacho unatakiwa uwe poa poa kwa kila siku, yani uwe sawa. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, basi usisite japo kwa dakika moja, dakika mbili, hata ngapi hivi tano, au ukapiga goti au ukaweza kumshukuru Mola wako kwa kujalia kuiona leo tena au kwa kuwa sawa sawa. Bwana, shout za kutosha kwa wewe mtu wangu ambaye unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata update zetu kila tunapokuwa tunapandisha video mpya, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka. Mimi nikupe saluti mingi mingi kwa kuwa familia yetu. Bwana, kwa wewe kama ndo kwanza umeingia kwenye hii hapa channel yetu, nikukaribishe sana kwa mara ya pili tena, na make sure kwamba umesubscribe na umegusa hiyo alama kengele na kisha umeturn on ili unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaachia karibia kila siku, na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Bana, moja ya habari ambayo imetrendi siku mbili tatu nyuma zilizopita ni pamoja na msanii aliyekuwa kwenye kundi la TMK Wanaume Family, au jamaa anaitwa Chege Chigunda, mtoto wa Mama Saidi, kupigwa tukio au kuvujishiwa video akiwa anafanya vitu fulani hivi vya ajabu, yani akiwa anajipiga ponyeto, akiwa kashusha suruali yake huku akiwa anapiga piga vitu fulani hivi. Nadhani kiutu zima ushaelewa kwa wale ambao walibahatika kuiona na wale ambao bado hawajabahatika, unaweza ukaangalia hiyo video ya tatu, ukaangalia jinsi ilivyokuwa, lakini hatukuweza kuonesha video yote mpaka uone jamaa na uchi wake wote, sababu ya sheria za hawa jamaa wa YouTube. Bana, sasa ile video ya Chege imezua gumzo baada ya kuonekana kwamba wanawake hao wadada wote watoto wa mjini, mitandao mbalimbali ikiwa ni TikTok, Instagram pamoja na Facebook, baada ya kuona uchi wa Chege au baada ya kuiona mashine ya Chege, watu kusema kwamba ni kubwa na nini, mwisho wa siku wanawake kama unavyowajua basi wamemuelewa mchizi kwenye comment, kila walipoona picha ya jamaa akiwa amepostiwa, basi walikuwa wanaposti pale kwamba wamemuelewa. Comment nyingi sana. Ukipita mpaka kwenye Instagram yake yeye Chege Chigunda akiwa ameposti kwenye zile picha zake mpaka leo, jambo linaelekea kuisha, lakini mwisho wa siku bado kuna watu wanaposti na wale wa kucomment bado wanaendelea kucomment kuonesha kwamba wamemkubali mwamba. Hasa sidhani wale wanawake wote ambao wameposti au wamecomment kwa mzee baba Chege Chigunda kwamba ameelewa dude la jamaa au wamemuelewa jamaa, wanataka hata waonane na Chege, mwisho wa siku aweze hata kuwageia show waone yaliyomo yamo. Tumeweza kuona hata katika posti ya bidada msanii maarufu kabisa Amber Lulu, hiyo picha unayoiona kushoto kabisa pale juu ni Amber Lulu, na hiyo posti ambayo imeonekana kidogo kwa mbali kufifia hapo katikati ni maandishi yake yeye mwenyewe kwamba Chege akawa ameweka na bilinganya pale kwamba anaashiria dude la mzee baba, na kisha akaandika maneno fulani kwamba Chege nitakutafuta blaza. So huyo tu, wapo na wanawake wengine ambao wameposti kwamba wanaume weusi ni noma, ni noma wanaume weusi, so kama wanaume weupe, na wengine ambao wamesema kwamba Chege akiingia kwenye interview ni mtu wa aibu, kumbe hana mishemishe kama vile. Lakini swali ni kwamba mpaka mwanamke kajiamini kwenda pale kwenye comment za mzee baba Chege na kisha kucomment kwamba anamtaka na yeye amlitamani dude, au hata kumsifia tu mzee baba kwa hicho kitendo ambacho alichokifanya au kwa hiyo video iliyovuja. Wewe katika mtazamo wako uko vipi? Yani katika mawazo yako unaweza kudrop pia comment yako. Kwa hivyo kwa wewe mwanamke na kwa mwanaume pia unaweza ukadrop comment yako kwa kila ambacho watoto wa mjini au madada wa mjini wameweza kutamani kupitiwa na mzee baba Chege Chigunda. Tupate wasaa mfupi wa kusoma komenti chache kutoka kwa wadau mtandaoni. Huyu hapa anaitwa Fela anakuambia sasa Amber Lulu anamtaka Chege, yeye anatupostia vipi story hiyo, imekaaje kaaje, sijaelewa kabisa hiyo, stupid kabisa. Hayo ni komenti yake. Pia Blender Michael anasema watu tupo dunia nyingine, eti nini shida kwa Chege, mimi sijaelewa. Yona anasema wabongo kwa kufuatilia mambo ya kipumbavu hawajambo. Loveness yeye anakuambia kwamba watu wa kimya ni wa kuwaogopa sana, akiojiwaga kwenye TV ni mtu wa aibu, kumbe makubwa ro. Hayo ni komenti yake pia, amna noma.
Lakini kuna Peter Chaze anasema hii Tanzania watu wenye akili timamu hatufiki hata 50. Okay, Mariam anasema kwamba mtafute kazi za kufanya, so kama hivyo. Okay, haina noma. Ali anakwambia kumbe huyu Chege ile nyimbo ya mkono mmoja weka juu ndo ameamua kusimamisha sasa hivi, ile song irudi mjini, mtoto wa mama Saidi. Ngoma bado kali, mkono umetiki, haina noma. Huyu hapa anaitwa Sio Rirazi anakwambia Chege rasmi rais mpya wa Chaputa. Sijui Chaputa manake ni nini? Okay, Yasini, 100% ya wanawake wanapenda mishedede inayojitosheleza kwenye uchi wao. Yani dude ikizama kwenye hivyo vizuri isugue mishipa, sijui komenti yake ndo kama hiyo, sitaisoma, naishia hapo. Mika yeye anakwambia kwamba anataka akamlie hela zake tu, kaone kibamia kama jike kweli, anitafute kama anataka bobinga linalofukua hadi kizazi. Huyu mwingine anaitwa Mansuri anasema ushuzi umepata mjambaji, haya ukamstiri kaka yako asijichue. Huyu Maspiriti anakuambia 100% ya wadada wa kibongo hawawazi maendeleo, wao wanawaza ngono tu kila siku, hivi hamna kazi za kufanya. Ni komenti yake pia. Lakini kuna Jessica anasema dada kaelewa show, haina noma. Mariamu anasema sijaona maajabu hata kidogo. Chifu wa Salim anasema kwamba Mwanayumba uko wapi, mwenzio ameamua kujichukulia sheria mkononi. Alafu kuna Nial anasema jamani, kuna wengine wanasema ajengewe sanamu kwa ujinga ule, ila wapo wanaomsapoti. Sala yeye anakwambia watu tupo dunia nyingine, eti imekuwaje Chege aweke video kama ile aachie. Mimi sidhani kama Chege kaachia mwenyewe, itakuwa kuna mtu kavujisha, iko hivyo. Kuna huyu Gloria anasema Chege pia huku Kenya tumekuona live kabisa. Pray God Sara anasema Mwanayumba kazi kwako, ila Chege nimekupenda mtoto wa Mama Saidi, kama vile sio wewe upo kimya hatari. Huyu Cotton Boy anasema kwamba ukimuona Mwanayumba mwambieni kuwa nampenda sana, mkimwona Chege Chigunda mwambieni connection yake nahitaji mno. Hiyo ni comment yake pia, hamna noma. Suzi Magos anakwambia anachompendea huyu kaka muda wa kujibizana au kuongeaongea juu ya hili swala kabisa, kama sio yeye kajikalia kimya, nimempenda sana. Lakini kuna Official Power anakwambia kwa hiyo mwanetu Chege ukaamua ujichukulie sheria mkononi. Official Abi Chabi anakwambia kila nikimuona huyu mwamba nakumbuka ngoma yake ya hili dude la kimataifa bwana. Huyu Shonte anasema mwenye connection yake huku jamaa mnipe na mie nisafishe macho. Huyu Nuhu anasema kila nikikuona natamani uje tu unipe hata kidogo. Anaitwa Nusra. Bana, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Bongo mambo ni mengi lakini iko hivyo bana. Kuzipata update nyingine kama hizi hapa, usisahau kusubscribe, yani gusa hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha uguse hiyo alama ya kengele inaonekana hapo, kisha turn on ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata information zetu au update zetu kila tutakapotoa video mpya. Na usisahau pia kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram Mega Mpore au Mega 255. TikTok pia unaweza ka search Mega 255, lakini pia Facebook Mega Mpore ukatupate. Bana, mimi nikutakia siku njema sana na shout out sana mtu wangu, tuko pamoja kinoma noma kindaki ndaki.